Kwingineko, mtazamaji, watoto watano wa shule ya chekechea walifariki kwenye ajali ya barabarani katika makutano ya Awasi huko Kisumu. Titus Maweu na habari zaidi.
Mtu mmoja amefariki papo hapo na wengine watatu wakajeruhiwa kwenye ajali ya barabarani iliyohusisha magari matano katika barabara ya Nairobi kuelekea Mai Mahiu. Ajali hiyo inadaiwa kusababishwa na roli ambalo lilikuwa likisafirisha kemikali ya bitumen ambalo lilikosa mwelekeo na kuyagonga magari mengine mane na kulipuka.
Sisi tulikuwa tunatoka kuchota mchanga, sasa tulikuwa tunapanda, ndio tuliona hii trela ikiwa imeteremka bio. Sasa ikakuja ikagonga Prado, tena ikagonga ya FH, pia sisi ikatugonga tukaanguka hapa.
Kulingana na wakazi waliofika katika eneo la mkasa, walishindwa kuwaokoa waathiriwa kutokana na joto kali la moto huo.
Sasa tumejaribu kuokoa wale, unaona mtu anaungua ndani ya gari lakini hauwezi kukaribia. Unaona juu ile moto ni kuu, tena hata ile steam yake ya moto inakupiga kuwa mbali.
Iliwalazimu mazimamoto kuitwa kutoka Nakuru mjini, kilomita 120 kutoka eneo la mkasa.
Ile shida muhimu Naivasha, kwa sababu tungekuwa na fire brigade, hiyo moto tungekuwa imeisha kitambo.
Majeruhi walipelekwa katika kituo cha matibabu cha Kenyatta kwa matibabu zaidi. Kwingineko katika eneo la Awasi, kaunti ya Kisumu, watoto watano wa shule ya chekechea ya AIC walifariki papo hapo na wengine wawili wakajeruhiwa baada ya kugongwa na gari la kibinafsi walipokuwa wakielekea nyumbani kutoka shuleni. Afisa mkuu wa polisi wa Nyando Bwana Alliance Gitonga alisema dereva wa gari hilo alikuwa akielekea Kericho kutoka Kisumu aliposhindwa kulidhibiti na kubingiria kisha kuwagonga watoto hao.
I'm told he was alone in the car. We don't know exactly what happened because he went off the road, some distance from the road, and unfortunately knocked down five.
Polisi wanamzuilia dereva wa gari hilo. Titus Maweu, Kurunzi ya Wiki.